Tupa. Hatuna budi kurejesha shukrani za dhati kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hizo. Uchache wa shukurani na sifa njema ni kukithirisha neno alhamdulillah, ambalo linamaanisha kwamba kila jinsi ya sifa njema inamstahikia Allah. Kukithirisha maneno haya inaashiria kwamba tunamsifia vyema Allah kwa neema zake na tunamshukuru kwa hilo. Ama wingi wa shukurani ni kuhakikisha hatutoki nje ya mipaka yake, kwa maana ikiwa ni taa ya wajibu basi tuwe tunaitekeleza kivitendo au kimaneno, na ikiwa ni jambo la haramu tuwe tunajiepusha nalo, hatulitendi. Kufanya hivyo tutakuwa tumezidisha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile hatupaswi kusahau kumtakia ziada ya rehema na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika kila kikao ambacho tutakaa, kwa kuwa kufanya hivyo, yani kumkumbuka kwa swala na salamu, inapelekea thawabu zetu kuongezeka, makosa yetu ama dhambi kufutwa, daraja zetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa wale ambao ni wanyenyekevu zitapandishwa. Vile vile tutapata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Ama kikubwa zaidi ni kuwa karibu naye Mtume huko peponi. Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Tukiwa tumo ndani ya siku tukufu ambayo ni siku ya Juma kwetu sisi waumini wa Kiislamu, ambao ni mwezi wa Rabiul Awwal au mfunguo wa sita kwa hesabu za watu wa pwani. Na leo hesabu zetu zinatuambia kwamba ni tarehe 19 kwa mujibu wa matlaa ya huku kwetu katika mwezi huu wa Rabiul Awwal. Ingawaje wapo ambao wana hesabu zao leo wanasema ni 20, yote kwa yote Allahu Ta'ala a'lam. Lakini hii ni Ijumaa ya tatu katika mwezi huu wa Rabiul Awwal. Hii ni Ijumaa ya tatu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aijalie Ijumaa yetu hii iwe ni ya kheri yenye baraka, na tupe taufiki ya kuihuisha kwa mambo mema na ibada mbalimbali pamoja na kujiepusha na maasiya. Juma iliyopita tulikuwa na nasaha moja ambayo kwamba tuliitoa kwa jina la upinzani, na nasaha ile tulielekeza kwa kila mtu ambaye anaunga mkono sherehe ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kila anayeunga mkono sherehe ile ya kuzaliwa Mtume ambayo inafahamika kwa jina maarufu au mashuhuri Maulid, likiwa ni jina la au neno la Kiarabu, basi wanaunga wote nasaha ile ya Juma iliyopita ilikuwa inahusiana na wao kwamba wanapotekeleza jambo kama hili la kumsherehekea Mtume kuzaliwa kwake, basi kuna baadhi ya itikadi mbalimbali ambazo mara nyingi huwa zinafanyika na wale ambao kwamba hawakubobea katika kusoma dini, wanafuata tu upepo. Sasa wao ndio huwa na hizi itikadi katika sherehe hiyo ya kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukayataja baadhi ya mambo ambayo vichwani mwao wanayaitakidi, tukasema sio mambo sahihi, hayana uhusiano wowote na mazazi ya Mtume sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo ni vyema mtu kujiepusha na itikadi kama hizo na baadhi ya vitendo kama vile ambavyo vimekithiri maeneo mbalimbali. Na Jumaa hii pia tutamalizia nasaha hii ambayo inabeba jina lile lile la upinzani, lakini mara hii nasaha hii itakuwa inaelekezwa kwa kula ambaye yeye binafsi haungi mkono sherehe ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakataa.
au hapendi au anachukia, ama kwa jitihada anasema ni kitendo cha haramu. Kwa hiyo kula ambaye yeye anakataa sherehe ile ya kuzaliwa Mtume, nasaha hii itakuwa leo inaelekezwa kwake. Na kwa kuielekeza nasaha hii itakuwa ni kutaja baadhi ya yale mambo ambayo watu hawa wanaokataa au kupinga sherehe ya kuzaliwa Mtume wanakuwa nazo hizo itikadi, pamoja na kupinga jambo hili la mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusherehekewa. Kwa hiyo nasaha kama hii, bila kutawilisha au kupoteza muda, nitaanza moja kwa moja kwa kuyataja yale mambo ambayo ndio yanahusika na hizo itikadi. Tunafahamu kwamba upinzani ni kitu cha kawaida kama tulivyotaja Juma iliyopita, tukasema mtu asichukulie jambo la upinzani kwamba ni kitu personally, kwamba anapopingwa kwa jambo maalumu analoliona sahihi, basi yeye anakuja juu, anakasirika, anatoa matusi na chuki na nini. Hapana, asilichukulie personally, achukulie jambo la kawaida, lilikuwepo na litakuwepo, kama tulivyotaja juma iliyopita kwamba hata Mungu anapingwa. Wako watu wao si muslimuni, wameumbwa na Allah, lakini wanampinga huyo Mungu, wanajitengenezea miungu yao, masanamu, ng'ombe na vitu vingine wanaabudu. Kwa hiyo ni upinzani pia huo. Sasa mtu asichukulie personally. Kwa hiyo vile vile leo tutataja kitu hiki kwamba ni jambo la kawaida la upinzani, na saa zingine huku kupingana kwamba yule kafanya jambo, wewe mtizamo wako ni tofauti na yeye, na yeye kafanya jambo, mtizamo wake ni tofauti na wewe, mkapingana katika jambo hilo, saa zingine kuna faida zake. Ingawaje watu wengi tunachukia upinzani, hatupendi kuona mimi na jambo langu napingwa, au yule hapendi kuona na jambo lake nampinga. Saa zingine tunaona jambo baya, ila katika baadhi ya engo tukitizama jambo hili la upinzani huwa lina faida zake au lina manufaa. Tukiacha kuyataja manufaa mengi yanayohusiana na jambo hili la upinzani, moja tu, jambo hili linaashiria kwamba katika dini yetu au dini ya Kiislamu ni dini ya facts na logic. Hatakiwi mtu kubambanya, hatakiwi mtu kuenda kwa kichwa chake. Na ikitokea mtu kala, kashiba, kalala, akaamka, akaanza kuongeza kitu katika dini au kukipunguza, atahojiwa, umekitoa wapi? Ishara kwamba dini yetu imekamilika na watu hawataki mchezo na dini yao. Ndio maana mtu anapojaribu kujifanyia mambo tu kwa kichwa chake anahojiwa, aelezee, afafanue, na kama hana hoja anafanywa radhi. Kuna faida. Na utakuta saa zingine jambo hili la upinzani linapunguza baadhi ya watu ambao wana mihemko ya kujiamulia katika dini, na wapunguza, sababu akijua kwamba mimi nikijikurupukia ovyo nikaeka jambo nikazidisha nikapunguza, nitaandamwa, nitafanywa kadhaa, nitaulizwa, nitahojiwa, anaweza akapunguza kule kukurupuka. Pia kuna faida, ingawaje kuna wengine hufanya inadi, kadiri unampinga ndo anakuonyesha inadi kwamba yeye anazidisha kile anachokifanya, ingawaje wanapatikana, lakini saa zingine wapo ambao huhofia. Kwa sababu gani? Akijua kwamba mimi nikikurupuka kichwa changu lazima nitaandama. Kwa hiyo kuna faida pia katika upinzani. Ila leo kule kupingana kwetu, saa zingine kuna baadhi ya itikadi mtu kwenye jopo ambalo yuko yeye au mrengo ambao anaunga mkono yeye, wanazalisha baadhi ya itikadi ambazo hazifai ukilinganisha na ule upinzani. Ni itikadi zenye zinapotoka. Pamoja na kwamba upinzani ni kitu cha kawaida, lakini itikadi zile ambazo zinapatikana ndani yake sasa hizi hazifai. Kwa hiyo kula anayepinga sherehe ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na saha hii leo naielekeza kwake. Jambo la kwanza ambalo wapo watu wengi wanakataa sherehe ya kuzaliwa Mtume, na ni jambo la kawaida na ni sahihi kukataa kulingana na vichwa vyao pamoja na hoja zao, lakini itikadi hii haiwafai Kuichukua na kuiweka katika akili zao. Ni itikadi ya mtu yeye kuamua na kuanza kuharamisha vitu pasina dalili yoyote. Itikadi kama hii ipo kwa watu wengi sana ambao kwamba wanasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakataa sherehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa kwake. Wapo wengi sana, lakini katika kukataa kwao wanakuwa na kasumba hii kwamba mtu anaamua anaharamisha kitu chochote ambacho akili yake imemtuma kwamba akiharamishe, kwa kuwa yeye anakiona si hakifai, basi anakiharamisha, lakini hana hoja, hana dalili, sio aya, si hadithi, si kauli ya sahaba wala asalafu salih kwa ujumla wote. Anaamua tu kwa sababu yeye aona kitu kile kinafanywa na wapinzani wake au mrengo wa pili. Jambo hili halifai, kukurupuka na kuharamisha tu kitu chochote. Uislamu ni dini ya facts na logic. Unapounga kitu au unapofanya jambo, lazima uwe na mashiko katika sheria, ima ni aya, hadithi, kauli ya ijmaa ama kiasi sahihi isiyo fasid, kama vile ambavyo jumhurul ulama wameielezea hiyo kiasi pamoja na nguzo zake nne, namna inavyotakiwa. Kwa hiyo mtu anapounga, anapofanya jambo, anatakiwa awe na mashiko maalum katika hizi au hii misingi minne. Lakini kukurupuka mtu kusema mimi nafanya kadhaa ni sahihi ama ni sunna ama ni wajibu, lakini akiingia huku anakosa mashiko ya kumruhusu kile anachokidai, hapo atakuwa amezusha katika dini huyo mtu. Au mtu kukurupuka na kukataa jambo katika dini, yani kuharamisha jambo katika dini kwamba kitu hiki ni haramu, lakini asiwe na mashiko katika sheria yanayomuunga yeye mkono kuharamisha kile kitu. Kitendo hicho pia kitaashiria kwamba huyu mtu anazusha katika dini. Maana dini yetu ina msingi maalumu, ulama wameuweka, wamefafanua, wanasema mtu kuna jambo akilifanya atakuwa kapotoka katika dini, atakuwa katoka nje ya dini au kapotoka. Mtu kuharamisha halali iliyothibiti, ni halali imethibiti, yeye kaiharamisha bila hoja au dalili, kapotoka huyo, kwa sababu anapinga maandiko. Au mtu kuhalalisha haramu iliyothibiti, yeye anakuja kuihalalisha na ni haramu, pia atakuwa katoka kwenye msingi. Kitendo hiki hataki mtu kukifanya mpaka awe na mashiko yanayomruhusu kisawasawa kuhalalisha jambo au kuharamisha jambo. Kwa hiyo wengi katika ndugu zetu ambao hupinga sherehe ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao wengi wao hawakubobea katika elimu, wao walikurupuka kwenda madaris kusoma, lakini badala ya kusomeshwa elimu wamesomeshwa misimamo. Kuna elimu na misimamo, vitu tofauti. Mtu anatakiwa asome elimu ambayo itamfanya awe na busara na hekima katika kufanya research na kujua mambo na kuwa na mashiko. Lakini badala ya hiyo elimu ya kumwezesha kufanya research na kudadavua, kujua hili baya hili nzuri kwa msingi gani, mtu yeye anafundishwa misimamo ambayo yeye anaamini ni kadhaa na hataki kwenda hivi. Ukimuuliza hoja hana, ni msimamo tu. Kwa hoja gani? Hana. Sasa hii ni hatari kusoma misimamo tu bila ya elimu. Kwa hiyo kuna wengi ambao hawakubobea katika elimu na wao wanapinga sherehe ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila wana kasumba moja ya kuharamisha kuna jambo na mengine wanayoyaharamisha katika dini sio haramu. Hapo wanakuwa wanazusha katika dini, wanaweka haramu jambo ambalo kwamba sio haramu katika sheria kiasili. Nitaleta mfano au nitataja mfano wa hiki kitu tunachokiongea hapa. Wapo baadhi ya ndugu zetu hao wanasimama na kukwambia, tena wana mimbari zao, na hata hapa Mombasa kwetu ipo misikiti maalumu, watu kama hawa tunawafahamu.
ila hatuwezi kuwataja kwa majina, na wengine wanampaka channel zao katika mitandao, wananena haya mambo na anahifadhiwa huko kwenye mitandao. Mashallah, mtu anasimama kwenye mimbari, sijui anawachukuliaje wale watu wanamsikiliza kwa wakati huo, anajipiga kifua kabisa. Wallah, anakwambia kula chakula kilichopikwa katika sherehe ya Maulidi ni haramu, haifai. Astaghfirullah. Ni watu hao wallah. Mtu anajipiga kifua, anaharamisha chakula kilichopikwa katika sherehe ya Maulidi ni haramu, haifai. Wallahi ndugu zangu, tuache utani katika dini. Dini yetu haihitaji utani, haihitaji mihemko, hisia na taasub. Ni dini ya fact na logic. Mambo na kukurupuka, kichwa chako kimekutuma kadhaa, basi ni hatari sana. Dini yetu haihitaji utani, sio dini ya makomedian. Ni hatari mambo kama haya. Tuweze kumuuliza swali mtu kama huyu, uharamu wa pilau au biriani au chakula chochote kilichopikwa katika sherehe ya Maulid uko wapi? Atakwambia kisa na maana, chakula kile hakikupikwa kwa jina la Allah, kilipikwa kwa jina la Maulid. Astaghfirullah wal iyadhu billah. Wapo hapa hapa Mombasa, na leo hivi tunavyozungumza wana clips zao wamerusha katika mitandao, na mitandao imehifadhi mambo haya, na huyu anaaminika na mimbari yake kubwa, akisimama mishipa ya shingo inatoka nje, anaharamisha kitu kama hicho. Una dalili gani? Tupe aya na hadithi au kauli ya asalafu salih walionena kuna chakula kilichopikwa katika sherehe ya Maulid ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haramu. Jamani, kuchukulia kitu upinzani mpaka tukafikia hatua ya kuharamisha kitu ovyo ovyo bila hoja na dalili wala msingi wa kisheria ni hatari kubwa. Hili jambo linamweka mtu katika upande ambao kwamba sio wa dini, maana anaharamisha kitu ambacho kwamba kwa sheria kinafaa. Chakula kimepikwa katika sherehe ya Maulid, unasema ni haramu. Ulitaka kipikwe wapi? Ili kiwe halali kipikwe nyumbani kwako? Tumuulize mtu kama huyo labda. Astaghfirullah. Mtume alipowaambia umma wake walishane chakula, hakutaja kwamba ni katika sherehe gani na gani walishane chakula. Al-Imam Muslim, ingia katika Sahihi Muslim, kapokea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema, ya ayuha nnasu afshu salama wa at'imu at'ama wasilu al-arhama wasallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Enyi watu, kuweni na tabia ya kupishiana salamu saa zote, kwa sababu inaleta mahaba kwenu nyinyi na kuwafanya mpendane. Halafu lingine, kuweni na tabia ya kulishana chakula. Hakutaja wapi sherehe gani, kuweni na tabia ya kulishana chakula. Jambo lingine, kuweni na tabia ya kuunga jamaa zenu wa karibu, msiwakate na kuwatenga. Jambo lingine, kuweni na tabia ya kuamka usiku mkiswali hali ya kuwa watu wamelala usingizi. Mkiyafanya haya, basi mtaingia peponi kwa amani kabisa. Hadithi sahihi ya Imam Muslim kaipokea katika sahihi yake. Jambo la kulishana chakula, Mtume katuambia tulishane chakula popote, nyumbani, mwite mtu ajale, andaa sherehe, pika chakula. Labda kuna mtu hajakula na siku kadhaa, hicho chakula anakitamani, hajui atakipata vipi. Umejitolea lillah ukapika kwenye hiyo sherehe ambayo ina mjumuiko wa watu, kwamba kula atakayekuja hapo pengine katoka mbali, hujui hali yake gani, apate tabaruk. Mpike chakula, iingie katika atimu taam. Wewe unakuja kusema chakula hiki hakifai kwa sababu gani? Kimepikwa kwenye sherehe ya kuzaliwa Mtume. Jamani, wataka birthday yako ndio chakula kiwe halali? Labda tumuulize huyo mtu. Ni watu hawa ni wapinzani wa kitu kumsherehekea Mtume. Sawa, ni jambo la kawaida, tukubali kupingana. Mbona unaharamisha kitu ambacho katika sheria kimethibiti? Uharamu wake uko wapi? Ni hatari.
Kwa hiyo kula ambaye anapinga sherehe ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam achunge sana jambo hili la kuharamisha vitu ovyo ovyo, atakuwa anapingana na maandiko ya Mungu na Mtume. Ni hatari kubwa. Mungu aliposema yutimuna ta'ama ala hubbi miskina wa yatiman wa asira wa yutimuna ta'ama, hulisha. Mungu kasema wanalisha chakula popote, lisha chakula. Wewe unakuja kusema ni haramu, wampinga Mungu na Mtume ukisema hivyo ni hatari. Kwa hiyo kupinga hili jambo tunawaambia waendelee kupinga, ni msimamo yao ni sahihi, lakini wachunge kuharamisha vitu ambavyo kwamba vimethibiti kwa nafsi ya kisheria. Ni hatari mno kuwa na hii tabia. Mtume sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi, nenda kasome Ghazwatu Khaybar, walipoifitahi au kuikomboa Khaybar, ngome kubwa ambayo ilikuwa ni ya Kiyahudi. Mayahudi kama kuna ngome ambayo walikuwa wanaitarajia zaidi, wanaitegemea zaidi, wanaiamini enzi za Mtume, ni ngome ya Khaybar. Ndio ngome kubwa ambayo ilikuwa imezatitiwa kisawasawa kuliko ngome ya Banu Qainuqa na ngome ya Banu Quraidha na ngome ya Banu Nadhiri. Ili ya Khaybar ilikuwa ndio kusema wameizungusha kwa kuta madhubuti, huwezi penya. Mpaka Mtume alipokwenda kuikomboa ngome ile, walikaa takriban karibia wiki, siku sita nzima wanapambana. Kula kamanda anayemteua Mtume atumie mbinu zake za kivita, tekniki zote anazozijua, wavunje ngome hiyo, anashindwa. Mpaka siku ya sita, siku ya saba huko Mtume akaamua aitiwe Saidina Ali baada ya mazungumzo marefu. Saidina Ali alikuwa anaumwa na macho yake, akaambia nileteni hivyo hivyo. Akatumia muujiza, akatema mate katika yale macho yake, yakapona, akawa anaona vizuri, haumwi tena. Akamwambia nakupa bendera kama kamanda wa jeshi hili leo, pambana na ngome hii ya Khaybar. Saidina Ali ambaye alikiitwa Asadullah na Mtume, katumia tekniki zake za kivita akaweza kuikomboa ngome ya Khaybar na kuvunja na kuingia ndani. Allahu akbar. Wakaingia katika ngome kama hiyo, wakakaa siku kadhaa hapo ili kuhakikisha wanaweka mazingira sawa na kuweka kambi zao za kijeshi hapo. Sasa katika yale masiku ambayo alikuwa pale Khaybar Mtume, katika hadithi sahihi, aliletewa miguu ya mbele ya mbuzi iliyookwa vizuri au iliyochomwa, kwa sababu Mtume alikipenda nyama ya mbuzi, hususan hii miguu ya mbele ya mbuzi. Sasa kuna mwanamke wa Kiyahudi analifahamu hilo, maana wameulizia historia yake katika vitu anavyovipenda na vyakula na nini, wakajua. Basi akataka kumfanyia tukio la kigaidi Mtume, ingawaje alijitetea, lakini Allahu a'lam, aliandaa nyama ya mbuzi ile miguu ya mbele, kwa sababu tayari washakombolewa, hiyo himaya iko chini ya Waislamu. Sasa wengine wakajifanyisha kwamba sisi tuna imani, tunakubali hii dini, sisi tuko pamoja na wewe, hatuna uadui tena. Wakajifanyisha hivyo, na ni mambo ambayo kwamba siku hizi yako hapo ulimwenguni tunaona jinsi gani maadui wanajifanya marafiki ili kuweza kuwaangamiza watu wengine. Tufahamu ujasusi jinsi unavyofanya kazi katika nchi mbalimbali, wanatumia njia kama hii. Tanzania huyu ni mwenzenu. Sasa yule mwanamke wa Kiyahudi vile vile katumia tekniki kama hii, kaandaa akajipelekea, akijifanya mwema kwamba anapelekea karamu hii Mtume ale, naye Mtume akapokea. Na ilikuwa tabia ya Mtume katika hadithi sahihi ambayo Bukhari na Muslim pia wamepokea, kana la yaruddu alhadiya. Mtume alikuwa na tabia akiletewa zawadi haregeshi. Katika tabia ya Mtume akapokea. Alipochukua kipande cha nyama kutia kinywani atafune ameze, kuna sahaba wake ambaye walikuwa wanashirikiana pamoja kwenye kula. Yule sahaba yeye akatia kipande katafuna kwa haraka akameza. Mtume kile kipande alichotia kinywani akianza kutafuna kilitamka kumwambia, ya Rasulullah, ana masmuma, mjumbe wa Mungu, mimi nimetiwa sumu, usinitafune, usinimeze. Mtume akatema pale pale, maswahaba wakiwa wanamwangalia, akatema ile nyama, hakuimeza. Na sumu iliyowekwa ndani yake ilikuwa ni kali mno kiasi kwamba kipande kidogo kikimezwa tu Mtu hachukui muda na kufa hapo. Ndio maana yule sahaba alokula akameza tu pale pale akaanguka akafa. Yeye mtume hakumeza akatema, akasalimika. Na ni muujiza nyama kutamka kumwambia mtume. Miujiza kama hii kwa mtume iko mingi sana, jiwe kutamka, mti na vitu vingine. Ukisoma katika ahadithi utaona. Mtume akawaagiza maswahaba wamletee yule mwanamke ambaye kamaandalia nyama ya sumu. Niletee huyo mwanamke wa Kiyahudi. Akaletwa. Akamuuliza, nini lengo lako la kuniwekea sumu katika nyama? Yule mwanamke akadai akasema, sikuwa na lengo baya mimi. Lengo langu nilitaka tu kupima kwamba wewe ni mtumi kweli au ni mtu mwongo. Kwa hiyo nikasema moyoni mwangu, nikajiambia, endapo kama huyu mtu alokuja kuichukua himaya yetu atakuwa mtumi wa kweli, basi hii sumu haitamdhuru. Na endapo kama ni mtumi, endapo kama ni mtu wa kudaidai ovyo ovyo, basi hii sumu itamdhuru na Mungu atatupatia raha, tutasalimika na yeye. Ndio maana akakuletea, na kweli naamini kwamba wewe ni mtumi, ndio maana nyama haikudhuru, ilitamka na ukaitema. Ilikuwa ndio lengo langu, sikuwa na lengo baya. Alijitetea hivi yule mwanamke wa Kiyahudi. Mtume akamwambia masahaba, mwacheni. Hakuchukua kisasi cha kwamba umemuua sahaba wangu basi na wewe ukatwe kichwa. Akasema mwacheni aende. Lengo langu la kueleza riwaya hii au kisa kama hiki kilichotendeka pale Khaibara ni kuonyesha jinsi mtume kapokea chakula kutoka kwa Myahudi ambaye hata hamjui tabia na nini, lakini kakipokea na akawa tayari kukila. Hakusema ni haramu. Chakula kilichoandaliwa na nani? Yahudi. Mtume kakipokea na akawa tayari kukila. Hakusema ni haramu. Wewe leo ni nani unasimama juu ya mimbari na kuambia watu chakula kilichopikwa katika sherehe ya Maulidi ni haramu? Wewe ni nani? Kama chakula kilichopikwa na Myahudi mtume kakipokea, haya kilichopikwa na Muislamu ambaye anamsherehekea mtume, uharamu wake uko wapi? Ni hatari. Kwa hiyo kula anayepinga sherehe ya mtume kuzaliwa ni ruhusa kupinga, kwa sababu kila mmoja na mtazamo wake, ruhusa. Lakini achunge kuharamisha vitu ovyo ovyo, kwa sababu atakuwa anapinga mpaka maandiko sahihi. Ni hatari kubwa. Wapinge, lakini wajiepushe na vitu kama hivi. Kusema chakula hiki ni haramu, hatari mno. Jambo lingine, nikichunga wakati na nitaje liwe ni jambo la mwisho kabisa. Kuna tabia ndugu zetu hawa ambao wanapinga jambo la kuzaliwa mtume, la kusherehekea mazazi ya mtume, na ni kawaida. Wengi wao ambao labda sijui kama wana research katika dini ama hawana, Allahu a'lam, wana tabia wakisimama kwenye mimbari zao na mpaka kwenye mitandao clips zao zipo mpaka leo, wana video nyingi tu. Mtu anasimama kabisa anawaambia watu, hawa watu masufi wanaosherehekea maulidi hawa, wallahi wakifa ni motoni milele hawa, bid'a chafu kabisa hii haifai, wakifa hawa wanakwenda kuteketea katika moto. Astaghfirullah. Ni watu hao, video zao zipo katika mitandao hadi leo. Astaghfirullah. Mtu anachukua jukumu la Mungu kusema hawa watu ni motoni milele. Wahai huu umeupata wapi? Labda kutoka kwa Ibilisi, lakini kwa Mungu wahai kama huu ushakoma kitambo tangu alipokufa mtume. Ni hatari. Unachukua mamlaka ya Mungu kisa upinzani. Upinzani tu unamfanya mtu leo anachukua mamlaka ya Mungu, anayavaa yeye, anamhukumu yeyote, nani aende motoni, nani amkufurishe nani. Ni hatari mno hili jambo. Juma iliyopita tuliongelea suala la wale wanaounga maulidi au wanaosherehekea kuwa na yale maneno ya kusema sisi ndo tunampenda mtume, wengine hawampendi. Tuliongelea kwamba jambo hili ni ujubu, unajiona wewe kwamba ni mbora, mwingine si mbora, na jambo hili linaporomosha matendo ya mtu. Sasa hili leo ambalo wanalisema hawa ndugu zetu wanaopinga, mtu kusimama katika mimbari kusema watu kwa kufanya sherehe ya maulid ni bid'a chafu na wakifa watakwenda motoni milele, Mungu hatawasamehe. Ni hatari mno hili jambo.
Unachukua mamlaka ya Mungu unayavaa, unamuingiza mtu motoni, unamnyima msamaha wa Mungu mtu. Mlikaa meeting na Mungu akakwambia huyu mtu simpi msamaha mpaka umnyime. Hatari sana. Tutizame hadithi moja ya kuonyesha jambo hili ni itikadi hatari kwa kila anayepinga Maulid, aepukane na hili jambo, ni hatari sana. Al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye kitabu chake maarufu kwa Sahihi Muslim, ukiingia katika topic ambayo kaipa jina Kitabul Birri Wasilati wal Adabi, katika topic hii ndani ya Sahihi Muslim, ingia katika mlango ambao kaupatia jina Babu Nahyi an taqniti linsani min rahmatillahi ta'ala, mlango unaokataza kitendo cha kumkatisha tamaa mtu na rehema za Mungu. Ingia katika hiyo topic. Hadithi ya kwanza kabisa katika huu mlango ambayo kulingana na taratibu ya Sahihi Muslim, hadithi hii iko namba 6847. Jundub radhiallahu anhu asimulia kwamba yeye kamsikia Mtume akisema. Mtume anawasimulia maswahaba habari ambayo kafunuliwa na Mungu, tukio lililofanyika enzi za Banu Israila. Anna rajulan qala wallahi la yaghfiru Allahu li fulanin wa inna Allaha ta'ala qala man dha alladhi yata'alla alayya alla aghfira li fulanin fa inni qad ghafartu li fulanin wa ahbattu amalaka. Hadithi hii Al-Imam Abu Daud yeye kaielezea kwa urefu kidogo, na pia Al-Imam Ahmad kwenye kitabu chake Musnad kaipokea. Chanzo chake katika enzi za Banu Israila, kuna mtu alikuwa na sahiba wake ambaye huyu mtu yeye ni mtu wa ibada sana, yule sahiba wake mtu wa maasi sana, kula akimwambia yule haachi, mbona wewe yeye haachi. Basi hiyo siku alipomkanya ile maasi aliyokuwa anafanya, yule mtu akasema niache, niache, Mungu anajua. Basi akaamua kuchukua hatua huyu bwana katika enzi hizo Banu Israila kusema haya maneno, wallahi, na hapa kwa haki ya Mwenyezi Mungu, la yaghfiru Allahu li fulani, Mwenyezi Mungu hatamsamehe huyo fulani kwa haya maasi anayofanya, Mwenyezi Mungu hatamsamehe. Aliyasema hayo maneno. Alipoyasema, na ulama walipoelezea ni kwamba yeye alijiona kwa yale matendo yake anayofanya kwamba basi mbele ya Allah ni bora, ana daraja nzuri, na akamtazama yule mwenzake kwa maasi aliyokuwa anayafanya, akamhukumu kabisa kwamba huyu hatasamehewa na labda akifa ni motoni, wallahu ta'ala a'lam. Ndio akasema haya maneno. Allah akamfunulia mtumi wa enzi hizo haya maneno, akampelekea ujumbe wake, akamwambia mmoja katika wafuasi wako au watu wako kasema maneno kadhaa kadhaa, nami nakupa ujumbe umfikishie, kwa sababu wahyi hauendi kwa kila mtu, ni watu waliochaguliwa kama vile manabii. Sasa Allah kumfikishia ujumbe yule mtu aliyokula kile kiapo kwamba fulani hatasamehewa, Allah anamtumia mjumbe wake ili amfikishie yule mtu habari, kwa sababu yeye hajachaguliwa kupokea wahyi. Akamwambia yule mtume, mwambie huyo mtu, qala, Allah anasema maneno haya, man dha alladhi yataalla alayya. Allah anauliza nani huyu? Nani yeye? Ndio nani? Yaani sio kwamba anauliza apate kujua kwamba labda atajue jina lake ni mtu fulani. Ah, sio kaelewa hivyo. Man dha alladhi yataalla alayya, ndiye nani huyu? Yeye ni nani hasa huyu mtu ambaye yataalla alayya, anaapa kwa jina langu na kuhukumu juu yangu kwamba eti alla aghfira li fulani, mimi sitomsamehe fulani. Yeye ndio nani mpaka anaingilia kwenye mamlaka yangu? Sasa ewe mtume, nakupa habari, mwambie fa inni, mimi Mungu ambaye yeye anaapa kwa jina langu, qad ghafartu li fulani, kuanzia sasa nishamsamehe yule fulani ambaye yeye alikuwa ananihukumu mimi eti nisimsamehe, basi nishamsamehe. Kisha mwambie Mungu anakwambia wa ahbattu amalaka, matendo yako yote nimeyaporomosha. Kwa Nini kuchukua hukumu yangu na kusema wallahi la yaghfiru Allahu li, kwa nini? Matokeo yake ni haya. Hadithi sahihi katika kitabu cha Imam Muslim, na ni hadithi namba 6847. Unaona ni jinsi gani mtu kuvaa vazi la Mungu ukaanza kuwa hukumu waja wake, jinsi gani inakuwa hatari jambo hili. Sasa leo mtu kwa sababu ya upinzani, kwa kuwa yeye ana itikadi hii, mwenzake ana itikadi ile, basi anasimama kwenye mimbari na kuchukua hukumu ya Mungu. Wallahi hawa watu wanaosherehekea maulidi wakifa ni motoni milele. Haya, hukumu hii imefunuliwa na nani? Hatari sana. Nasaha hii ya leo inakwenda kwa kila anayepinga sherehe ya kuzaliwa Mtume. Tunamwambia endelea na msimamo wako, ni jambo zuri. Msimamo ni jambo zuri sana. Kuna baadhi ya watu wanakuambia al-istiqamatu khairu min alfi karama. Mtu kuwa na msimamo ni jambo bora sana hata kuliko na karama 1000. Kuwa na karama 1000, lakini kama huna msimamo, Allahu akbar. No. Kwa hiyo tunamwambia endelee kuwa na msimamo wake, ni jambo zuri katika dini, lakini achunge kufanya mambo kama haya ya kuharamisha vitu ovyo ovyo na kuvaa vazi la Mungu kuanza kuwahukumu watu, kuwapeleka motoni na kuwapeleka wapi. Achunge sana hichi kitu, ni hatari mno. Kwa haya machache, namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe dini yake, atuongoze, atuepushe na vitimbi vya shaitani na maadui wa Uislamu kwa ujumla, wakiwemo Wayahudi. Atuchanganye pamoja na waja wake fi dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin.